Masindezi here. No doubt you see this place. I'm alone at this place. Seems to be like a culling site. This is a place where they use to mine sand, to dig sand. So it's like a culling place. There are some old features like antiques. I don't know which area, I don't know this area was built for which purpose. Look at this area. Look how it was built, and it seems like erosion took place and eroded the lower part and remains the upper part. Basically, I don't know this area was built for which purpose. This one, no doubt you see this area. Okay, viewers, as I told you that I'm alone this place. This is like a culling site, and this is what I want to show you, how people do activities, how people do culling around this place. We have got a place around that area where total culling takes place. You can see cars moving around that area, so that's where I'm taking you. But let me take you around this area so that you can see clearly this area. Look at this feature here. This was built for which purpose? Basically, I don't have an answer. If I could have an expert around this place, a native, an area who is a person who is familiar with this place, could have explained it to me, which purpose was built for this area. Look how it looks like. Viewers, basically I don't know this area was built for which purpose. Let me move around it to that direction so that you can see clearly how it looks like. Perhaps you can find reasons why it was built around this area. So as you can see, after culling started taking place around this area, this area remained as it is. Look at the foundation, how tall the foundation was. Let us go around this area. As I'm telling you that this is a culling site. Stones are mined here, as well as sand is being mined around this place. Okay, let us take a look at this feature here. What? See how it looks like. I don't know it was built for which purpose, this area. Look at it, how it looks like. It was built for which purpose? Basically, I don't have an answer. Seems to be a ruined, but perhaps I can find someone and give me some explanations this area was built for which purpose. Okay, viewers, as I told you that this is the area where today I'm taking you. I want to show you activities around this place. I told you that around this place it's culling taking place around this area. You can see the mines of holes, logs, and the sands. Let us have a walk around this area. So this is a culling site, a place where sand and logs is being mined. So it's a culling site. Okay, viewers, I'm still at this place. Now let us go somewhere around this place. Around there is a school. You see that building? That is a school. That is a school around there. Do you see that one? That one Is a school. Along there are peaks of Mountain Rungwe. Those are peaks of Mountain Rungwe. The mountain is far there. You cannot see it clearly. But with me, let me take you to this direction, passing along that school, going to that place where culling is taking place, where they dig sands, and stones. Okay, let us go. Again, viewers, around this place, culling was taking place. But again, look at that ruins, that ruin, that building, that place, I don't know it was built for which purpose. With us, let us go to that area where they dig sand. Let us go there where they dig sand. As I told you, around here we have got a school. That one is a school around there. Okay, let us. Viewers, around this place culling is taking place. Hapa bwana, huku ni mchanga unachimbwa huku. Kwa hapa unaweza kusema ni machimbo, si ndio? Machimbo ya mchanga. Kwa hapa ikifika baada ya muda fulani hapa mtazuiwa msiendelee kuchimba, si ndio?
Hapa.
Kwamba sasa imetosha.
Kuna level fulani ambayo amepanga imeishi hapo hapo.
See. Sasa nikawacheki wale kule jamaa wenye gari kwanza wale. Nikawacheki wale kule ili nipate lift. Hizi video naweka Facebook bwana, ili watu waone maeneo kama haya. Okay viewers, I'm still around at this place where culling is taking place. It's a big place. People are keeping camp here. They have a camp here, mining sands. I'm going to take a car there to Ibungu. Kachukue gari niende Ibungu. Kamanda, niambie. Mambo yanasemaje? Naenda kuvizia gari kule kunipeleka Ibungu bwana. Naenda kuvizia lori kule nipeleke Ibungu nyumbani. Naona mko mnapambana huko. Okay, around this place culling is taking place. They mine sand around this area. With me, I'm going to seek a transport around that area. Do you see this area, how it looks like? It's a nice place. Some women sell food here, like those two there. So culling activities is taking place around this area. With me, I'm going to look for transport around that area. They've got those two trucks. They are going to a place where I reside.
Culling activities everywhere. Some women sell food around this area. Hii tayari inaondoka. Video hapa ili watu wengine nao wanaone maeneo kama haya. Mimi nakaa Ibungu, mwenyeji wa Ibungu kwa. Yeah.
Ah, kwa hiyo kwa kamera.
Haya kamera hizi.
Alafu kanachukua kishenzi.
Unaona?
Wazungu.
4K.
Wazungu wana.
Anahusika na masuala ya video.
Yeah, hii ni video. Hii ni kwa ajili ya video za YouTube.
Ah.
Unaona kama ni kadogo hivi, kwa yako unakuwa umekashika tu hivi.
Hapo sawa.
Wazungu wanapenda sana maeneo kama haya. Unaona maeneo kama haya? Wanapenda sana wazungu.
Napenda sana wazungu.
Wewe.
Na video zangu wanatazama sana hasa watu wa Marekani na Ulaya.
Paka wewe ni paka si.
Sasa mimi nakuwa nachukua maeneo kama hivi vijijini humu hivi.
Wewe si paka tu, ulikuwa wapi?
Hapo sawa.
Na maeneo kama hivi.
Ah, ipo sementi gani hapa? Sementi gani ipo hapa?
Viewers, I'm in a truck. As you can see, I'm moving home. I'm moving from this culling place.
Nyati nishi. Nyati shinga.
Sasa huwa sipendi kuwasha skrini ya mbele kwa sababu kuna watu wengine hata kama unaongea naye akiwa anajiona hapa anaogopa.
Pale kwa baba ya Kichina hii.
Anaogopa.
Yeah.
Nyati shinga.
Na kwa sababu hapa kama hapa tayari hapa inatuchukua. Ila sasa mtu anakuwa hajui.
Iko sawa. Shilingi ngapi?
Tajui kama anachukua video.
Yeah. Ila kwa mtu mwelewa unaweza kaamua tukawasha na skrini ya mbele.
10.
Hapo sawa.
Sasa kuna watu wengine chukua video, unajua bongo jinsi walivyo.
10. Shilingi ngapi ya Kichina?
Wanataka kutufanya nini?
Weza akiona hivi, unataka unifanye nini?
Kujipanga.
Unataka kuniuza?
Sikujipanga, wanataka kuniuza. Alafu kitete, hata ukienda kwenye mabaa makubwa ni makosa makubwa sana kupiga picha au kumchukua kideo mtu.
Yeah. Lazima uombe ruhusa. Yaani sehemu yote unapoenda.
Lazima uombe ruhusa.
Kwa mfano hata hapa ni kwa sababu tu ni nyie ndio maana hata kamera nimegeuzia hivi. Lakini ingekuwa mtu mwingine, bwana hapa nafanya video, mnaonaje?
Imezidi 500.
Tunaweza tukachukua video hapa kwa sababu inakwenda YouTube, unamwambia mtu.
Ah.
Unamwambia mtu hapo sawa.
Mtu kama hataki,
Sawa.
sababu mtu anaweza kushtaki kwa nini unamchukua bila ridhaa yake.
Kwa nini unachukua video?
So viewers, I'm with my guy here. I'm in at this truck, selling sand, going home. I'm moving from this culling place. I've got another truck coming along this place. Hivi kuna penye panaitwa kwani Kiwira huko?
Haya, ngoja.
Kisanga.
Kisanga.
Kiwira
Hiyo nyati.
You see another truck.
mtaa Kisanga.
Kisanga. Okay. Another truck there. I'm gonna board that truck. Huyu anakusanya ushuru.
Eh.
Ah, watu naona anamsimamisha mwenye gari. We have got a students here.
Kana bwana huo kuna nani? Mbona anatembea huyu? Kana bwana.
I've got a secondary school. Kwa hiyo mimi naambia watu hata mtu kwanza ngoja kwanza ni the viewers, you're still moving. Can you see this area? Look at this escarpment, how it looks like. But please consider subscribe. Don't forget to subscribe. Subscribe to the channel. Like this video. Give it a share. Na tunatumia Kiingereza zaidi kwa sababu hizi video wabongo watazama. Watazamaji wakubwa ni watu wa nje ya Mbongo anakwambia YouTube.
Bongo mbe sijua mwambie.
Bongo mwambie ujinga ujinga ndo atakuelewa. Ukifanya ujinga ndo unapata hela hapa Bongo.
Yeah, video kama hizi watazami kabisa. Hata hapa nikiwaonesha watazamaji wa video zangu, yaani asilimia kubwa ni kutoka nje ya Afrika.
Nje.
Yeah. Na kuna video unakuta hakuna Mtanzania hata mmoja ambaye ametazama. Utakuta ni Marekani, sijui Uingereza, Canada, Australia ndio wametazama. Ila wabongo hakuna.
Bongo ujinga, waambie ujinga, mwambie afanye ujinga.
Bongo
Hapa ndo atakuelewa.
Bongo achana nayo.
Tengeneza content za uchi uchi hivi nini? Ah.
Hapa atakuelewa.
Yeah. Viewers, you see how this area looks. It's so nice, very wonderful, so beautiful. Kwa hiyo wazungu wanapenda maeneo kama haya asili asili kama hivi, wanapenda sana, kwa sababu ukimchukulia video ya mjini mzungu wakati mtu anaishi California, hapo unamwekea video ya magorofa ya Kariakoo.
Maeneo kama haya. Hakuelewi.
Anakuelewa.
Haya sisi wabongo
Sasa hakuna, anataka kitu tofauti.
Mtu anaishi California, wewe hawaishi Manjago pale.
Yeah. Ah, sasa mtu anaishi California unamwekea magorofa ya Kariakoo, unamshangaza nini? Lakini yeah, lakini mazingira asili asili kama haya.
wakina Schwarzenegger.
Yeah, viewers, I bought this car and these guys gave me a lift. I'm now moving home again. Subscribe to the channel. That is your support. You see how this area is so nice, so beautiful. Okay, I'll keep showing you areas on the way that I will be going. See that area. You see it's a lane period, maize everywhere. Okay. The area is so wonderful, so nice. I check the back of the car. Mzungu anataka mazingira kama haya hivi, anaonyesha vitu kama hivi.
Kabisa kama kabisa kabisa. Kende kikule bora kabisa kazi.
Huyu mtoto nimemuona zamani sana huyu, kama masaa matatu yamepita kule kabisa kule samaki
Ah.
Kamchumba au kazamani.
samaki.
Samaki samaki bwana.
Yeah. Viewers, look at this area.
Toto ngolo kwenda tukudeka deka. Dada mwisa kikato kukuja.
Boy. Na maana zali.
Au misa mwana misa
We came from this area.
Habari kuisa.
hapana natapigana
Look at that area. That's where we came from.
Iswale mabo ngombe
Ah.
We are now entering
Unaona noma.
a town. We are now entering a town.
kule.
You see this area. We are now entering a town.
Sasa maana kwa kina David pale kama tunapakia tunasimama barabarani.
You see this area.
Ah, unashuka.
We have got shops around this area.
Anashuka na mpaka kijoki gari yake.
You see,
Ndio kutupakia.
Wewe tupakie
Ona pa. Shwari. Mami yangu kwa mama yangu.
we are still in a car.
Ikapo kuingilika.
I came from that way, that place where I showed you where people were mining sand, and this truck is carrying sand.
Hapo. Panaingilika pale.
Sand is taken from that place to areas like this one. This is like a town. This is like a market. You see?
Oh, okay, ukiziba kwa. Mbona mayusi kwa.
Bandu bange biye pakijie batie ha. Mundu batie mbabone kuma basoke buso nalenga kama.
This is like A market.
Abana bangi kwenja.
Era kalele mbuzi.
Now a town. This is a town.
Wametupakilia hapo. Hapo jamu nyingi.
Hey!
You see this area, this is a town.
Sasa kama nyingi hapo na
Hapo jamu.
Wewe ndio unaongoza kwa mfano. Wewe, hivi unaingiaje hapo au tukapakilie kule kwa baba?
You see this area.
Tena kuna mgari kitu kigari hiki. Eh. Ndio upo hapo.
This is a bus stand. You see women struggling, selling those types of banana along those cars.
Sangingi orobo msawe.
Okay, these guys are coming to pick cement along this area. So viewers, these guys are now coming to take cement along this area. This is like a town. So please give a like to this video, subscribe to this video, subscribe to the channel.
Wewe hapa pana hapa vibaya wewe.
The area is called Kiwira. So it's like a town center with a lot of people.
Magari ka huyu ukoloni. Magari ka nini kwangu nilipiga chapu moja unakaona haka.
And see women are selling stuff around that area.
Unakumbuka zile kaza nimepiga chapu moja unaona umaskini hapo na kwangu hata.
Okay. Viewers, this is a small town called Kiwira. It's got a lot of people. You saw around that area women selling banana and other stuff along those buses. Women around this area are very busy. They are very busy, they are very busy, very busy. No resting. It's a busy business center. A lot of people. Look at that area. It's got a lot of people. So we came all the way from that direction. It's far beyond these buildings. It's approximately 10 kilometers where I was filming along those areas where culling is taking place. Okay, viewers, give a like to this video, subscribe to the channel. Let us keep watching more videos. As I told you, it's now adventure videos, adventure videos. So by the time we are moving, I'm gonna be showing you on the way how it looks like.
Sio sasa banino
Hey guys, we are now moving.
Kanja.
Kwa hiyo wanafikiri hao wanafikiri ndio watatisha watu tarehe 29,
Mwingine mpya
Wanamtisha nani?
tarehe 9 watu wanakuambia ndio watuogope kabisa sasa.
Wametupa yaani hapa ndo tunazidi kuwa sugu.
Na watu wanatoka.
Wasituchanganye.
Ah, watu kutoka wanatoka.
Wasituchanganye.
Yaani hiyo iko peke, watu wanatoka.
Wanatoka.
Wasitusumbue.
Naendesha kipara para hivi.
Yaani mama mpaka kubali huyo.
Barabara kwamba
Wewe uko mkarakasha. Yaani kidogo tu akuta hii.
na watu wanasema mpaka aachie.
Mpaka tuachie. Mpaka tuachie.
Wasafi wasafi.
Wasafi wasafi wasafi.
Huyo kwa nini mnamuita Wasafi?
Hataki kuchafuka.
Hataki kuchafuka.
Hataki kufanya kazi ngumu.
Na kipindi alikuwa anafanya kazi alikuwa anafanya kazi kwenye noa, akipata dili la kwenda nje na barabara kuu anarudi.
Hataki kufanya kazi ngumu. Eh?
Anakakuta nikuta kijini.
Hataki uchafu.
Hutaki uchafu maisha yako mwanaume, unasema hutaki uchafu. Kwa hiyo ukimwambia kazi kama hii ya mchanga hawezi.
Hiyo ni ngumu kwake.
Safi hapo. Mwambie hapo umenichanganya.
Basi yeye kama ni apige gia
Apige gia.
tu
Basi.
Umenichanganya.
na si vinginevyo.
Ndio safi.
Na mimi matako alitaka kuingia hapa.
Kazi zao ni kawaida labda.
Manjagua.
Tumewazoea vitu vingine.
Hapa Rubu walikuwa wameweka nani, walikuwa wameweka barrier ya asubuhi.
Hapo mbele.
Rubwe pale.
Eh.
Lakini bado hapo.
Hapo.
Ah, kijana anapiga rotisha watu hawatishiki saa hizi.
Watu wamechoka. Uongozi wao wameweka uongozi kama watakuwa.
Na kati hapa ya kupiga mtu sasa kupiga mtu risasi wameshaogopa saa hizi. Na watu wanakwambia hawaogopi kufa saa hizi.
Oh, watu wamechoka, wamepoteza ndugu zao.
Amejua ndugu zake kumwambia ujinga ujinga sijui. Mtu anakwambia kufa kufa kijana.
Hayo wanakuambia maaskari, nyie mnapoingia barabarani, sisi tunadili na wake zenu kwenye kota zenu.
Sina dini na familia zenu.
Nyie nendeni barabarani, alafu sisi tunadili na familia zenu.
Sheria yao bado ni nzito.
Kwa tuone nani bingwa. Hapo kupita nani? Sasa tukenda pato gani ndio
Tunadili na familia zenu.
Nasema weka pa. Ya dunia. Nakwambia ni wao wanaingia barabarani kupiga familia zetu na sisi tunaingia kwenye kota zao kudili na familia zao.
Na sasa hivi watu wanasema kitakachofanyika sasa hivi wataanza kudili na viongozi. Sasa hivi wanataka waanze kudili na wabunge sasa hivi. Wanaambiana kwamba sasa hivi kila jimbo mbunge aliyechaguliwa rudi tu naye. Biashara imeisha. Ndio sasa hivi ndio mpango uliopo mwingine sasa hivi.
Watu wamechoka. Watu kibao mtu hawana kazi. Ajira ni tena.
Na kenyewe inakuwa tu leo
Yenyewe inapata kila kizembe inakula hela kifanya.
Hapo watu wanapeana ya kazi kidogo ndogo tu.
Kindugu ndugu. Kwa maana yake anasema sio tu kwa
Kwamba nchi imekuwa ya kwao.
ni kweli hao.
Sasa hivi wamekwambia sasa hivi liwalo na liwe.
Vijana wamechoka, watu wamechoka.
Dili langu na kubeba dizeli lile hapa la mchongo. Dili langu la dizeli kama anafunga hivyo hapo akatu
Maanake hapo
hakuchekesha. Poa mjomba. Vipi mjomba?
lakini
Ama sogea unakuja KK.
unafikiri na bado hapo kuna shida?
Sogea unakuja KK.
Wote kwa wangama imeendesha.
Sogea. Hey. Hapo.
Mimi nikiwa na boda wanikamata vibaya sana.
Sasa hapo usipite sasa.
Maana kupita uunge nao. Au uteke gari ambayo inaenda kama hivi, gari inapoingia tu pap, wewe ni swan swan teke.
Eti uwe nyuma la Huyo Premier alinipelekeaga niliingia huko. Ile Premier ya mwaka nilipita huko. Nilikuja kulia.
Alikuingia.
Aliniletea mavi.
Hivi kumbe kutoka Kiwira mpaka KK ni kama dakika 6 tu, kama gari imenyooka hivi.
Akikinyoka hata sita hazifiki.
Maana sasa hizi hapa ndo tuna dakika 5 sasa hivi kutoka tumetoka Kiwira.
Sasa hatujanyoosha.
Hapa kuna jamu jamu hapa. Sisi huwa tunataka dakika hizi. Sio dakika 6 wakati tumefika
si nne.
Ni
Dakika 4.
Pale tu pale.
nne sana. Ni nne huwa. Kwa kama tano hapa gari haijakimbia hapa.
Haijakimbia.
Nashangaa hapa inasoma 5 sasa hizi.
Hapa tu relax na relax. Sikuta ndo pale umevurugwa, yani zote tunazitanja kumbe ni mchanga.
Hapa nataka kujenga ni petrol station.
Hapana, huwa anatengeneza tofali.
Hapo saba 6 sekunde 60 na
Saa hizi 6 na sekunde 20, ile sekunde 40.
Hata mguu na benda.
So viewers, now we have arrived. Now we have arrived. Took us 8 minutes to reach this place. Yes.
Kumbe utaniacha hapo.
Using this truck.
Jamaa huyu yupo sheria. Huyo kumbe tupo hapa kile mbolea atakomeleka.
Wewe unanyoka mpaka Ibungu.
Ya kemajo. Jamaa wanapaswa
Basi naacha kimojo pale.
Kama naangalia saa ila
We have now arrived at this place.
Anga nipite tu.
Viewers, I had an opportunity to board this truck. I'm not going home. I think you saw the video from the beginning. We were together by the time I was filming there around that place where they mine sand, or a place of culling. It's like a culling site because the Yeso do culling there. Stone is being mined there, but mostly sandy. So it's like a sandy mine, I can call it like that one. So we are on the main road. This is the main road which connected the country of Tanzania and Malawi. The direction we are heading, that takes us up to Malawi. As you know, Malawi is a southern country. Is a country situated in the southern area of the continent of Africa. As well, here we are at the southern highlands of Tanzania. So this region borders the country of Malawi. So the way we are heading, this direction we are going, takes us up to the country of Malawi, because it takes us to a small town called Tukuyu, then Kyela. Kyela is the last district which borders the country of Malawi. This area, as I always tell you, is an area which receives a lot of rain throughout the year. It has a kind of equatorial climate. I think the kind of vegetation tells itself. You see, this kind of vegetation tells itself because it's mostly covered by plantains and other crops which needs a lot of rain, for example, avocado. So on each side you can see there are a lot of plantains, but with a lot of houses. It's a kind of linear settlement. So alongside this main road, there are a lot of houses and villages which are located alongside this main road. So We have a kind of linear settlement along this main road which takes us up to country of Malawi. My destination is gonna be to a small town called Kyimo or KK. That gonna be my destination, and that's where I will be dropping. Viewers, now I will be bringing to you adventure videos. After this video, expect another adventure video. So my request is for you, please just subscribe, and I recommend, for example, this video, you watch the whole video. I recommend you watch the whole video because there are a lot of things to learn throughout this video. It's like an adventure and entertainment, because the way you see this kind of vegetation, this type of weather, it's somehow very attractive. You can learn something. So it's better if you watch the video from the beginning up to the end. Okay, we are still on the road towards my destination. As I told you, if you are observing well, you can see houses on each side of this main road, but it is a farming period. You see maize and other crops are being grown. Maize, most of maize around this place blossoming now. Avocado, as you can see, but alongside the main road, it's very rare to see avocado trees because most of avocado plantations are somehow far from this main road. They are located in the interior from this main road. Okay, viewers, you see that bus in front of us. That bus goes to a small town called Tukuyu, and then after that bus will go to Kyela. As I told you, Kyela is the last destination. That is the destination of a journey in the country of Tanzania. So in the country of Tanzania, if you are taking this direction, your destination gonna be Kyela town. Passing through Kyela town, it's Malawi country. So Kyela is the last district which borders the country of which borders these two countries, Malawi and Tanzania. As you know, Malawi is situated in the southern part of African country, because Malawi is bordered by Zambia as well as Mozambique. Zambia as well as Mozambique. So it is shortest way to go to South Africa from Tanzania. Though we have got another way you can pass, or you can take the way, you can take the route up to Zambia. Zambia can take you to Zimbabwe, Zimbabwe and then Malawi. Sorry, but this is the shortest way because you pass through this country up to Mozambique, then South Africa. And as you know, Malawi is a small country, mostly covered by Lake Nyasa, though Lake Nyasa extends from Tanzania and covers a large area of Malawi. So Lake Nyasa covers a large area of Malawi country. In Tanzania, it covers Kyela as well as, if I'm not mistaken, Ruvuma, the region of Ruvuma, which also is a southern region of Tanzania. Well, viewers, I'm approaching to my destination. No doubt you can see the kind of houses on each side. As I told you, my destination is a place called Kyimo Juu or KK. So I'm approaching to my destination. My request for you viewers, please consider subscribing. If you find this video interesting to you, consider subscribing. Give a like this video, give a like this video, and if possible, share this video. So I'm approaching to my destination. As you can see, I'm arriving to a place where I'm gonna drop down, and these guys in a truck will kick on with their journey. They will carry on with their journey, but with me, I'm at my destination. Few meters from here we are, I'm gonna drop down. Again, please consider subscribing, like this video, share this video so that other people can also watch these videos. What can I say? Please have a good day. Keep watching my videos. The kind of video, as you can see, I'm now starting to upload adventure videos, and it's gonna be adventure videos from the last video or the latest video which I uploaded, and this one, as you can see, and the following videos gonna be adventure videos. Well, have a good day.